Ya jua kali na naona masaa ya dhuhuri yanakaribia. Ah? Tungekula ngoma mpaka asubuhi hapa, sio? Haya haya, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, watu wa Siyu. Haya haya, ndugu zangu watu wa Siyu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nataka nichukue fursa hii kuwashukuruni pakubwa kuweza kuhudhuria katika mkutano huu na kuweza kustahimili jua kali ambalo lipo kwenye kiwanja hiki cha mkutano. Ndugu zangu, mimi kama ninavyosema mara kwa mara, sifai kusimama mbele yenu watu wa Siyu kuanza kujigamba na kujisifu. Uongozi wangu sina haja ya kuelezea kwamba nimefanya nini ama nimefanya nini. Mimi tu hutaka wale wapinzani ambao wanashindana na mimi wakija kwenu waambie tu na sisi tumewafanyia nini. Lakini naona ni kama kwamba napoteza wakati mimi kuanza kujieleza nimefanya nini, na hali ninayofanya yote yako wazi, hayakujificha. Ndiposa mara kwa mara huwa nawaambia, hata nashindwa. Ni vile tu kwamba serikali imeweka kila baada ya miaka 5 kuna uchaguzi, lakini sioni ninayeshindana naye ni nani katika hawa. Ndiposa wengi wamefika katika hali ya kusema kuwa na uoga na mimi kwa labda hizi pete zangu labda ni za uganga. Mimi nataka niwaambie hizi pete ni kwa sababu ya suna. Mtume hakuvaa pete. Lakini nataka kusema hivi, ikiwa wewe umeziogopa hizi pete kwamba ni za uganga, njoo uambie Wabajuni katika mkutano yote ulikwenda kufanya nini Takaungu. Na ukinitaka mimi nirudi kwa Wabajuni kuambia ulifanya nini Takaungu, niko tayari kusimama kuambia Wabajuni nilikwenda kufanya nini Takaungu. Ikiwa kweli hulijui hili ninalosema mimi, ikiwa kweli hulijui ninalosema mimi, katika mkutano wako wowote kabla ya Jumamosi, simama useme hulijui, mimi nitarudi nishike mswahafu niseme nalijua. Kwa hivyo pete zangu nakwambia ni suna, na ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivaa pete. Ndiposa nikiwaambia rudini tena kwenye bao lenu, na maanisha nina maana yangu na najua. Ndugu zangu, nataka niwe ni mfupi wa maneno leo. La pili, ndugu zangu, leo mimi kama kiongozi wenu niliokaa na nyinyi kwa miaka 10, naambiwa nina kiburi, naambiwa nina majivuno, naambiwa nina majivuno, nina sijui majina tofauti tofauti. Lakini ndugu zangu, msipate shida. Mimi marehemu babangu aliniambia kitu kimoja. Aliniambia, mjukuu wangu, ukipendwa na mwanamke kwa bahati mbaya umkatae, atakuita majina yote. Nasaha yangu mwanangu, nasaha yangu mwanangu, ulijua kwamba uchungu wa kumkataa mwanamke ni mkubwa sana, ubidi uvumilie. Na mimi ndugu zangu, mtanisamehe, taendelea kuvumilia. Mimi ninalolijua tu rohoni mwangu ni kwamba kuna uchaguzi tarehe 9, aliyekuja kushindana na mimi washindana na mimi kwa uchaguzi, ama sivyo? Hayo mengine siyajui ndugu zangu. Na kama yako mtu asimame azungumze la ukweli ulivyo, haina haja ya kwenda maji kwenda kuni yasoko na maana, kwa sababu mimi najua nimesimama kwa sababu ya kutaka kuwatumikia watu wangu, na mimi nimekuwa kiongozi kwenu nyinyi na wengine.
Wamekuwa ni viongozi kwenu nyinyi. Leo tufanya siasa kwa sababu ya kutafuta uongozi na uhodari, uongozi bora. Na moja katika sera za siasa ni kuzungumza sera zako za uongozi ni zipi. Zungumza manifesto yako kwamba mimi nilifanya haya na nikasaidia haya na lakini la kwanza la pili Sharifu, la kwanza la pili CDF, la kwanza la pili. Umenisikia nikitaja mengine mimi jamani? Ndugu zangu, sina muda huo mimi na wala sitokuwa na muda huo. Mimi naamini watu wa Lamu Mashariki walinichagua kama kiongozi wao, bado nina mengi ya kuwafanyia. Kama nilivyosema, ni utaratibu wa kiserikali, kila baada ya miaka 5 watu wanafanya uchaguzi, na anayekuja kutaka kusimamia kitu chochote ana demokrasia, ni demokrasia, kila mmoja ana haki kusimama. Lakini sijui kwa nini mimi, kwa sababu niko hapa, wataka kushindana na mimi wamekuja kutafuta mimi, wamenikuta mimi niko hapa, lakini kila waendapo Sharifu, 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 hata nashindwa nilipi. Mimi nataka tu kuambia ndugu zangu, msipate shida sana. Tukiwa hai na uzima, tarehe 9 mwezi wa 8 narudi kuwa mbunge wa eneo bunge la Mashariki. Na nataka munishuhudie na kitu kimoja kwa kauli yangu leo. Mimi nina nia kustaafu baada ya kipindi ya miaka 5, lakini ikiwa wapinzani wangu ni hao hawa, sitostaafu. Ikiwa wapinzani wangu ni hawa hawa, sitostaafu mpaka nipate mwingine ambao najua ataweza kuendeleza uongozi huu wa kisawasawa, lakini sio hawa nashindana nao. Sitokubali Wabajuni kupotoshwa kwa njia nyingine yoyote. Nilichukua majukumu hayo na naendelea kuchukua majukumu hayo. Ndugu zangu, mimi niliposimama kutaka uongozi wa Lamu Mashariki, sikuja na tycoon hapa, sikuja kwamba mimi ni tajiri, nilikuja ni kijana wenu na ni kijana maskini kama maskini wengine. Lakini leo mtu aje kwa fahari, kwa kifua kwamba yeye ana pesa, Wabajuni watampa kura kwa sababu pesa. Ndugu zangu, umepoteza dira, katafute dira vizuri uje.